Je, unajua maandamano ya muswada wa fedha Kenya mwaka 2024 ni miongoni mwa maandamano yaliyowahi kutikisa Africa na kuacha alama? Hapa nitakutajia maandamano 7 yaliyowahi kutikisa Africa na kuacha historia. Maandamano yamekuwa silaha muhimu barani Africa, yakitumika na raia kuonesha kutoridhika, kudai haki na kushinikiza mabadiliko makubwa ya kisiasa na kijamii. Kuanzia mapambano dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi hadi kudai utawala bora na haki za kiuchumi, maandamano yamekuwa yakiacha alama kubwa isiyofutika kwenye historia ya bara hili. Sasa haya ni baadhi ya maandamano ambayo yameacha alama na kuleta mabadiliko kwa kiasi fulani. Kwanza ni maandamano ya Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976. Haya yaliongozwa na wanafunzi weusi wa shule za sekondari waliopinga lugha ya Afrikana kufundishwa shuleni. Lugha hiyo ilionekana kama nembo ya ukandamizaji wa kibaguzi na wanafunzi waliona amri hiyo kama unyanyasaji wa kitamaduni na kielimu. Maandamano hayo yaliyoanza kwa amani yaligeuka kuwa umwagaji damu mkubwa. Polisi walikabiliana na waandamanaji zaidi ya 20,000 kwa risasi za moto. Wanafunzi zaidi ya 100 waliuawa. Lakini harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi zilisonga mbele. Pili, vuguvugu la ukombozi la Angola na Msumbiji mwaka 1960 hadi 1970. Raia walichoshwa na ukandamizaji, ubaguzi wa rangi na kunyimwa haki za kisiasa na kiuchumi. Maandamano ya awali, migomo na maandamano ya kiraia yalikandamizwa kikatili na kusababisha vifo na mateso kwa wananchi wengi. Ukandamizaji huu ulisababisha kuibuka kwa makundi yenye silaha kama vile MPLA nchini Angola na Frelimo Msumbiji, yaliyoanzisha vita vya msituni, mapigano yaliyochukua miaka mingi na kusababisha maelfu ya vifo na uharibifu. Mafanikio ya harakati hizi yaliashiria mwisho wa utawala wa kikoloni wa Ureno barani Africa na kuwa kielelezo cha uhuru kwa mataifa mengine. Jasmine Revolution nchini Tunisia mwaka 2010 hadi 2011. Maandamano haya yalilipuka kufuatia kujichoma moto kwa Mohamed Bouazizi, kijana muuza mboga aliyelalamikia unyanyasaji wa polisi na ukosefu wa fursa za kiuchumi. Kitendo chake kilizua ghadhabu kubwa na kusababisha maandamano makubwa kote nchini humo yakidai mageuzi ya kisiasa na kiuchumi. Hivyo, serikali ilijaribu kuzuia maandamano hayo kwa nguvu na kusababisha vifo vya watu takriban 338 na wengine 2174 kujeruhiwa. Ndani ya wiki chache tu, Rais Zine El Abidine Ben Ali aliyekuwa madarakani kwa miaka 23 alikimbia nchi. Mapinduzi ya Tunisia yalienea kwa kasi kote kaskazini mwa Africa na Mashariki ya Kati, yakijulikana kama Arab Spring. Maandamano ya mapinduzi ya Januari 25 huko Misri. Haya yalichochewa na machafuko ya kisiasa na kiuchumi yaliyotikisa Tunisia na kwingineko Mashariki ya Kati. Maelfu ya Wamisri walijitokeza katika uwanja wa Tahrir Square, Cairo, wakidai mageuzi ya kisiasa na kumwondoa Rais Hosni Mubarak ambaye alikuwa madarakani kwa miaka 30. Ambapo maandamano haya yalianza kama wito tu wa amani, lakini yalikutana na ukandamizaji mkali kutoka kwa vikosi vya usalama. Lakini mwisho wa siku Hosni Mubarak alijiuzulu baada ya miaka 30 madarakani. Maandamano ya kumng'oa Omar al-Bashir Sudan mwaka 2018 hadi 2019. Maelfu ya Sudan waliingia mitaani kupinga kupanda kwa bei za mkate na mafuta, lakini maandamano hayo yalibadilika na kuwa wito wa kuangusha utawala wa Rais Omar al-Bashir. Licha ya ukandamizaji mkali kutoka kwa vikosi vya usalama, ambapo mamia ya waandamanaji waliuawa na maelfu kujeruhiwa, shinikizo la umma lilikuwa kubwa kiasi kwamba Aprili 2019 jeshi la Sudan lilimpindua al-Bashir. Maandamano hayo yalionyesha wazi nguvu ya raia katika kufanya mabadiliko hata katika mazingira ya ukandamizaji mkali. Maandamano ya Fees Must Fall Afrika Kusini mwaka 2015 hadi 2016. Haya yaliongozwa na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Afrika Kusini waliopinga ongezeko la ada za masomo. Yalisaidia serikali kutoa ruzuku zaidi kwa wanafunzi. Sasa maandamano hayo yalienea haraka kote nchini humo, yakishuhudia migomo, vizuizi barabarani na hata mapigano makali na polisi. Kulikuwa na ripoti za majeruhi kadhaa miongoni mwa wanafunzi na kukamatwa kwa walio wengi.
Lengo kuu la waandamanaji lilikuwa kuhakikisha elimu ya juu inapatikana kwa wote, hasa kwa wale kutoka familia masikini. Maandamano ya muswada wa fedha Kenya mwaka 2024. Maandamano haya nchini Kenya yalijulikana kama Reject Finance Bill au Occupy Parliament. Yalianza Juni 2024 yakiongozwa na vijana wengi kupitia mitandao ya kijamii kupinga muswada wa fedha uliopendekeza kodi mpya na kuongeza kodi zilizopo. Maandamano haya ya Gen Z yalienea haraka nchi nzima na kushuhudia waandamanaji wakijitokeza kwa wingi mitaani wakitumia ubunifu na teknolojia kuandaa na kuratibu. Sasa haya yamekuwa maandamano yenye nguvu ya kuonyesha jinsi vijana wanaweza kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi. Maandamano hayo yalifanikiwa kufuta mswada mzima. Je, ni maandamano gani kwenye nchi yako unadhani yaliweza kutikisa hata kidogo tu? Niambie kwenye maoni hapo chini.